إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema tariquka ila najahi, njia yako ya kufaulu, njia yako ya kufuzu. Hutuba hii nimeweza kuianza katika Ijumaa mbili zilizopita na sikuweza kuikamilisha, nikatoa ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa yetu ya leo nitakuja kuikamilisha insha Allahu taala. Kwa yale ambayo tulitangulia nayo, tunamuomba Allah jalla fi ula atie taufiki na rehma zake tuweze kuyafanyia kazi, iwe ni sababu ya kuyabadilisha maisha yetu insha Allahu taala. Ikhwata iman, ndugu zangu katika iman, bila ya kupoteza wakati na muda, ningependa kuendelea na hutuba yetu insha Allahu taala. Wa mimma yusaiduka ila najahi, na miongoni mwa yale mambo ambayo yatakusaidia katika kufaulu, istashiri luqalaa, taka ushauri kwa watu ambao kwamba wenye akili. Mwanadamu anapotaka kuanzisha biashara yake au jambo lake, kabla hajalifanya lile jambo, anatakiwa awashirikishe watu ambao ni wenye hikma, watu ambao ni wenye busara, ambao wataweza kumshauri ushauri ambao kwamba uliokuwa mzuri, ili uweze kuleta tija au uweze kuleta faida katika lile jambo ambalo analotaka kulifanya. Au mathalan, nyumba yako inawaka moto, na maanisha ndoa yako haipo salama, unatakiwa ndugu yangu katika imani uweze kuwatafuta watu ambao ni wenye akili, ni wenye busara, Ni wenye hikma, uwashirikishe lile jambo lako ili waweze kukupa ushauri ambao kwamba utakuwa ni wenye faida na kuiacha ndoa yako iweze kuwa salama katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yatatupa muongozo tufikie katika kufaulu kwenye mambo yetu, tunatakiwa tushirikishe watu wenye hikma na busara katika yale mambo yetu waweze kutushauri. Fashura amruha adhimun, jambo la kushauriana ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kathira almushawarati li ashabihi, alikuwa ni mwingi wa kushauriana na masahaba zake. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ni Mtume Muhammad ambaye Qur'ani inateremka juu yake. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye mwalimu wake ni Jibrilu alayhi salam, ambaye ni malaika. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoona ya kwamba kuna jambo anahitaji ushauri wa masahaba zake, alikuwa anawashirikisha katika jambo kama hilo. Fatariqu najahi yabda'u bil istisharati wal mushawarati, kwani njia ya kufaulu inaanza pale mwanadamu anapopewa maelekezo juu ya jambo, anaposhauriwa juu ya jambo. Fala tastabidda bira'yika wala ta'tadda binafsika daima, usijaribu milele kuiamini ile fikra yako, usijaribu kuamini milele yale mawazo yako, na wala usijaribu kuizoea nafsi yako katika kila jambo unataka ulitatue mwenyewe. Hiyo siyo sawa. Wakati mwingine unatakiwa ushirikishe watu wenye hikma, watu ambao wenye akili, watu ambao kwamba wana busara, watu ambao wamekutangulia katika ulimwengu huu, watu ambao wamekutangulia katika dini ya Allah jalla fi'ula, uwashirikishe katika ushauri, katika lile jambo ambalo unalolitaka. Watawadaa lilmashurati sahihati min ahli aluquli salimati, na vile vile ufanyie kazi na unyenyekee ule ushauri ambao utakuwa sahihi kutoka kwa wale watu ambao wenye akili ambayo ipo salama. Lau mathalan umekwenda kutaka ushauri kwa ndugu yako Muislamu au kwa mtu ambaye unahisi ana busara juu ya jambo ambalo unalotaka kulifanya, atakushauri vyema. Wakati anakushauri, wakati anakupa muongozo, basi unatakiwa ule muongozo na ushauri uufanyie kazi, maadamu ule ushauri upo sahihi kulingana na dini yako. Lakini leo maal asafi shadidi, mara nyingi wale watu ambao wanakwenda kutaka ushauri kwa watu wengine, mtu anakuja anakuomba ushauri juu ya jambo. Shekhe, nimekuja, kuna jambo fulani lanisumbua, kuna jambo fulani nimeshindwa kulitatua, naomba msaada wako kwa hikima yako na busara yako, unipe muongozo na ushauri niweze kulikabili hili jambo, niweze kulitatua na kulimaliza. Mwanadamu yule, ndugu yule, anapewa ushauri na yule shekhe, lakini baada ya kupewa ule ushauri, kumbe ana ushauri wake ambao anauamini na rai yake anayoiamini ipo ndani ya mfuko wake. Akitoka pale anamwachia shekhe lile alilomshauri, ya kwamba wewe umenishauri hivi, lakini mimi nitakwenda hivi. Baada ya muda mfupi, Kuyafanyia kazi mawazo yake mwenyewe, akayaacha yale mawazo ya yule alomshauri, anakwenda kufeli, kisha anarudi kwa shekhe yule yule, naomba shekhe unisamehe, kwani ulinishauri sikufuata ushauri wako, nikafata rai yangu, lakini hatimaye nimefeli, naomba unipe mwongozo katika jambo hili. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba ikiwa mathalan umetoka mguu mosi mguu pili mpaka kwa mtu ambaye unadai ana hikma na busara akakushauri, usiwe na rai yako unayoitegemea wewe mpaka wewe kuondoka kwenda kwake, maana yake wewe umeshindwa katika lile jambo. Kwa hiyo fata ushauri wa watu ambao wenye akili salama. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, amesema Umar mtoto wa Khattab, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, washawir fi amrika alladhina yakhafuna Allah, washirikishe katika kutaka ushauri wale ambao kwamba wana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi'ula. Sio ukurupuke kwenda kutaka ushauri kwa mtu, muangalie yule ambaye wataka ushauri kwake. Je, ana hofu ya Allah? Je, ana uchamungu katika lile ambalo utakwenda kumshauri kwalo? Usikurupuke tu ukaenda, kwa sababu yule ambaye ni mcha Mungu, nina imani hawezi kukuongoza na kukupa ushauri katika jambo ambalo kwamba ni la makosa katika dini, katika jambo ambalo litaleta madhara na maafa kwako wewe mwenye kutaka ushauri. Lakini kinyume chake, ukifuata mtu ambaye kwamba hana hofu ya Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye kwamba hana ucha Mungu, ni mtu ambaye kwamba hana muongozo wa Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, lazima lile atakalo kushauri ni jambo ambalo litaleta madhara dhidi yako wewe. Kwa hiyo lazima uwe makini, kama anavyosema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, washawir fi amrika alladhina yakhafuna Allah, taka ushauri kwa wale ambao kwamba wana sifa ya kumwogopa Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliya li Abi Nuaim, ukurasa 8996 utayapata hayo maneno. Waqala ahadul hukama, na amesema mmoja katika wale watu wenye hikma, yoyote ambaye atakwenda kutafuta ushauri kwa watu ambao kwamba wenye kutoa ushauri, wenye hikma, wenye busara, wenye muongozo wa dini, salima min alfadihati, atasalimika kutokamana na fedheha, atasalimika kutokamana na aibu, atasalimika kutokamana na majanga. Lakini leo maal asafi shadid, unamkuta mwanandoa haelewani na mke wake, nyumbani hakukaliki, akiingia ni matusi, akiingia ni ngumi. Cha ajabu anakwenda kuomba ushauri kwa rafiki yake, rafiki yake huyo mke hana. Wewe unafikiria atakupa ushauri wa aina gani? Shekhe, achana naye bana, mimi sina mke miaka mingapi sasa, alhamdulillah, sinaishi, sili, silali tena, naona nimepunguza uzito, yale majukumu yameniondokea bwana. Saa zote chakula, saa zote kuulizwa mavazi, saa zote kuulizwa school fees. Hapana bwana, achana na mwanamke mshenzi kama huyo. Unaona balaa hiyo sasa? Unakwenda kumtaka ushauri mtu ambaye hana mke, wategemea kupewa ushauri wa aina gani wewe? Au wataka kuanzisha biashara mathalan, unakwenda kumtaka mtu ushauri, yeye mwenyewe maishani mwake hajawahi kufanya biashara, atakupa ushauri wa aina gani? Au wataka kuanzisha biashara ya nafaka, maana yake biashara ya chakula, wewe unaenda kutaka ushauri kwa mtu mwenye kuuza spare za magari. Hebu niambie, atakushauri kitu gani huyu? Sasa anasema huyu ya kwamba yoyote ambaye atakwenda kumshauri mtu ambaye mwenye hikma, mwenye busara, mwenye muongozo wa dini, Lazima atasalimika na fedheha na aibu na matatizo ambayo yangemkumba. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, almustasharu mu'tamanun, mwenye kushauriwa kaaminiwa. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka unapotoka kwenda kumuomba ushauri mtu, bila shaka umefanya nini? Umemwamini. Na wewe uliyeaminiwa ukafatwa kuombwa ushauri, unatakiwa utulize akili, unatakiwa utulize kichwa chako. Yule ambaye amekuja ameghazika, ana matatizo, jaribu kukaa naye chini, umwangalie ni mtu wa aina gani, na ushauri ambao utautoa ni kulingana na akili yake yule mtu jinsi ilivyo. Mpe ushauri ambao ni mzuri, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochukua dhamana ya kwamba wewe unayeshauriwa umeaminiwa. Kwa hiyo simpoteze ndugu yako. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Abu Daud kwa nambari 5128. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2822. Wa mimma yusaiduka ila najah, na miongoni mwa yale ambayo yatakusaidia ufike katika mafanikio, katika kufaulu, tasallaha bittaqwa, chukua silaha ya uchamungu. Kuwa mcha Mungu katika kila jambo ambalo unalotaka kulifanya. Ikiwa ni biashara, ucha Mungu ndio utawale kwenye biashara yako, hautodanganya watu. Ikiwa wewe ni kiongozi, ucha Mungu utawale katika uongozi wako, hautodhulumu mtu. Lakini inapokuwa atakwa, ile ucha Mungu, ile hofu ya Mungu haipo katika moyo wako, lazima kama ni biashara utafanya udanganyifu wa hali ya juu. Leo angalia mathalan, kuna mtu ni mfanya biashara, ima anauza sukari, anauza mchele na kadhalika. Wewe umekwenda kwake, unahitaji mchele ambao ni pishori nambari 1. Umekwenda kwake wataka kilo 100 ama kilo 50. Yule mfanyabiashara kama hana uchamungu, anajaribu kuweka mchele ambao ni nambari 1 juu na kule chini, hapa katikati ni lokali ambayo imejaa. Sasa wewe ukija ukiangalia juu, hebu nisaidie bwana kitu niangalie, ndio wenyewe ama vipi? Ukija ukitoa hivi, mashaallah mashaallah, ndio wenyewe, kumbe ushapigwa ujui. Katikati kuna nini? Ule mchele ambao ni mchafu, mawe yamejaa, na chini pia amekuwekea pishori. Hata ukasema ya kwamba hebu ngoja, wakati mwingine huu sio bwana, watoboa kwa chini na mlioka, ah, kweli bwana, pishori bwana, kumbe ushapigwa, huna habari. Kilichompelekea mpaka kufanya ghishi ya aina hii ni nini? Atakuwa mafi fi qalbi, ucha Mungu haupo katika moyo wake. Na ndio maana Mtume akasema man ghashana falaisa minna, yoyote ambaye atafanya udanganyifu katika biashara yake, huyo hayupo katika mila ya Uislamu. Sasa ndugu yangu katika imani, jambo lolote ambalo unalotaka kulifanya, hebu tanguliza ucha Mungu kwanza kwenye hilo jambo. Fa innaha a'zamu tariqi yuwasiluka ila najahi fi dunya wal akhirati, kwa sababu ndiyo njia ya kwanza ambayo itakupelekea wewe katika kufaulu ndani ya dunia hii na kesho akhira. Lianna man arafa rabbahu, kwa sababu yule ambaye atakuwa na sifa ya kumjua Mola wake mlezi, wa qaddarahu haqqa qadrihi fi qalbihi, na akampa thamani, ukweli wa kumpa thamani katika moyo wake, hanat alayhi siabu, yale matatizo yale mabalaa yanayomkuta yanapokuja kwake yote yanakuwa ni mepesi. Haya ni matunda ya uchamungu. Mtu ambaye katika moyo wake Kuna nafasi ya Allah. Mtu ambaye katika moyo wake kuna sehemu ya uchamungu na akajua thamani ya Allah juu yake yeye, wallahi mtihani wowote, balaa yoyote inapomtokea, ule mtihani kwake anauona ni mdogo wala sio mkubwa. Lakini kinyume chake, yule ambaye hana uchamungu, yule ambaye kwenye moyo wake hakuna nafasi ya Allah jalla fi'ula, angalia pindi anapopatwa na matatizo anakuwaje mtu yule? Anahangaika, anateseka, anadhalilika. Kwa sababu gani? Anahisi ameonewa, anahisi ya kwamba hili jambo alikuwa sio la kwangu, halijanistahiki mimi, mbona nimepewa hili jambo? Kwa yule arudi kwa huyu, angaika tu. Lakini yule mcha Mungu, kwanza ucha Mungu wake unampa muongozo ya kwamba hili jambo ambalo wewe limekukumba, hii ni sehemu ya mitihani ya Allah jalla fi ula. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Idha ahabba Allahu abdan ibtalahu, pindi Mwenyezi Mungu anapompenda kiumbe chake na mja wake humpa mtihani. Lakini sisi imekuwa kinyume leo. Unapopewa ule mtihani na Allah, wewe unaona nini? Unaona hii ni adhabu, unaona haya ni mateso, unaona hii ni balaa. Lakini ni kinyume cha imani ya masahaba ridwanullahi alaihim. Sahaba anapopiga mwaka mzima hajaumwa, hajapata mtihani, hujiuliza, kwani Allah amenichukia? Kwani Allah amenitenga? Kwani Allah hanioni? Mbona hanipi mtihani? Lakini umma wa sasa, Sheikh, kila mmoja anahitaji katika hii dunia asipate mtihani, wenzake ndo wapate mitihani. Fattaqwa hiya mutanazzilu sakinati, jambo la uchamungu ndilo ambalo linaleta utulivu, linaleta amani katika maisha ya mwanadamu. Wa hiya allati tuthabbitu alaqdama fil mazaliqi, na uchamungu ndio ambao kwamba humpa mtu msimamo katika yale mambo ya kumuasi Allah jalla fi ula. Anapotaka kumuasi Allah jalla fi ula, ule uchamungu wake ndio unakuwa ni kama gadi yake, unamkumbusha kuna Allah, kuna adhabu ile unalotaka kulifanya, anarudi nyuma yule mtu. Uchamungu ndio hali yake hiyo. Watarbitu ala alqulubi fil fitani, lakini pia uchamungu unazuia zile nyoyo za wanadamu zisiingie kwenye majaribu na mitihani mbalimbali. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao kwamba mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na muyaseme yale maneno ambayo kwamba ni ya sawa, maneno ambayo kwamba ni ya kweli, maneno ya kumridhisha Allah jalla fi'ula. Matokeo yake ni nini? Unapokuwa na sifa ya uchamungu na kuzungumza ukweli amama Allah, matokeo yake ni haya. Allah anatupa mambo mawili, yuslih lakum a'malakum, Allah anawatengenezea yale mambo yenu. Hilo ndio jambo la kwanza. Unapokuwa na sifa ya uchamungu, unapokuwa na sifa ya kuongea ukweli katika maisha yako, Allah yale mambo yako anayatengeneza, Allah yale mambo yako anayanyoosha. Wayaghfir lakum dhunubakum. Sifa ya pili, anawasamehe na kuwafutia zile dhambi zenu. Hii yote inatokamana na matunda ya uchamungu. Lakini kama hauna uchamungu, wallahi maisha yako itakuwa unazungumza uongo, maisha yako itakuwa ni utapeli, Maisha yako itakuwa wewe ni mdanganyifu, hauwezi kutia riziki kwenye kinywa chako, lazima umtapeli yule na umtapeli na yule, lazima uibe pale uibe na hapa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachokuzuia kutokamana na yale maovu ambayo unayoyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yuti'i llaha wa rasulahu, na yule ambaye atakuwa na sifa ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maana yake kuyafanyia kazi yale ambayo Allah ametuamrisha na kujitenga na yale ambayo Allah ametukataza, na yale ambayo kwamba Mtume ametuamrisha tuyafanye na yale aliyotukataza tuweze kuyaacha. Fakad faza fawzan adhima, hakika ya mtu huyo amefaulu, tena kufaulu kukubwa katika dunia na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yale mambo ambayo tunayotaka kuyafanya, iwe ni biashara, iwe ni jambo lolote ambalo la kuleta maslahi katika maisha yako, lazima ucha Mungu uwepo ndani ya moyo wako. Kaangalie Suratul Ahzab kuanzia aya nambari 70 mpaka 71. Wasuila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na masahaba zake, ayu nnasi akramu, ni mtu gani bora ya Rasulullah, ni mtu gani mwenye kheri ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, akramuhum inda Allahi atqahum, yule ambaye ni mbora wao mbele ya Allah jalla fi ula ni yule ambaye katika wanadamu atakuwa ana sifa ya uchamungu. Yule ambaye ana sifa ya uchamungu, mwenye sifa ya kumwogopa Allah, mwenye sifa ya kutekeleza maamrisho ya Allah, mwenye sifa na kukatazika na makatazo ya Allah, huyu ndiye bora amama Allah, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahih rawahu al-Bukhari, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 4689. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 96. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema aliyetukuka kwenye kitabu chake, ya ayuha nnasu. Allah na yeye anathibitisha nani bora kwake, anasema ya ayuha nnasu, akusema ya ayuha alladhina amanu, kwamba enyi mloamini. Hapana, Allah anatuita kama vile tunavyoitana kwenye dunia. Sisi ni watu, anaingia Muislamu, anaingia asiyekuwa Muislamu, anaingia kafiri, anaingia kila mwenye dini yake kwenye mwito huu. Mwito huu haujambagua mtu, kila anayeitwa mtu anaingia hapa. Allah anasema nini? Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na mwanamume ambaye ni mzee Adam na mwanamke ambaye ni mama Hawa. Waja'alnakum shu'uba, msikilize Allah asema nini? Na tukawajalia nyinyi sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Kuna Mkamba, kuna Mjaluo, kuna Mborana, kuna Mgarre, kuna Msomali, kuna Mkikuyu. Wa qabaila, na makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Wewe umbague mwenzako kwamba wewe kabila lako ni bora kuliko kabila la mwenzako. Lengo sio hilo. Allah anasema nini? Litaarafu, ili mjuane tu ya kwamba huyu ni Mkikuyu, huyu ni Msomali, huyu ni Mkamba, huyu ni Mdigo, huyu ni hivi. Litaarafu, mjuane.
Lakini Allah akatoa jawabu, kwa nini nawaambia hivi? Akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele yangu mimi ambaye ni Allah ni yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu wenu, yeye ndo atakuwa bora, sio kabila lako litakuwa bora kwangu, sio rangi yako itakuwa bora kwangu. Hapana. Allah amesema yule bora kwake yeye ni yule ambaye ni mcha Mungu. Lakini leo turudi kwenye watu tujiangalie sisi watu jinsi tunavyobaguana. Leo ukiangalia kwenye makampuni watu wanaandikana kulingana na ukabila. Yule ambaye ni mkubwa kwenye ile kampuni akiwa mathalan ni kabila fulani, basi wale watu wa jamii yake ndio kipaumbele, kisha wale wengine ambao sio jamii yake ndio wanaofuata. Huu ni mtihani mzito wallah, na hii ndio inapelekea mahala leo kuharibu makampuni ya watu. Leo yule unayemwacha ambaye sio jamii yako ana vyeti, amesoma, amekamilika, lakini yule ambaye kwamba ni jamii yako mbumbumbu, halina kitu. Lakini ukiangalia unasema huyu jamaa mwenye vyeti huyu nikimpa nafasi hii imekula kwangu, kulingana na vyeti vyake, nina imani mimi nafasi yangu nitaikosa, atakuja kuikaa yeye. Jamani, huu ni mtihani mkubwa ambao tupo nao kwenye maisha yetu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu. Inna Allaha alimun khabir, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mjuzi na ni mwingi wa habari kwa yale mnayoyafanya chini ya jua hili na mgongo wa ardhi hii. Kaangalie Suratul Hujurat aya nambari 13 utayapata maneno haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ningependa nimalizie sehemu ya mwisho ambayo iliyosalia katika hutuba yetu insha Allah. Wa mimma yusilu ila najahi, na miongoni mwa mambo na njia ambayo itakupelekea katika kufaulu, akbil ala ma yanfa'uk, yakabili yafanye yale ambayo kwamba yatakuwa na faida kwako wewe na yale ambayo yatakuwa na manufaa kwako wewe. Lile jambo ambalo unalolifanya latakiwa liwe lina faida kwako na manufaa kwako. Faida hii twamaanisha fi dunya wal akhirah. Usiangalie faida ya duniani. Yawezekana ukaangalia faida ya duniani ukashindwa kujua kwamba hili ambalo unalotaka kulifanya sio sahihi amama Allah, utakwenda kupata hasara amama Allah. Unalotaka kulifanya liangalie pande mbili, liangalie upande wa kidunia, liangalie mbele ya akhira. Je, lina madhara au lina manufaa kwangu mimi? Wa a'rid an siwahu, na ujitenge na ujiepushe na yale ambayo yatakuwa hayana faida na manufaa kwako. Fatariqu najahi, kwani njia ya kufaulu, yahtaju an yakuna sahibuhu, inamuhitaji yule ambaye anayetaka kuliendea jambo hilo ama kuiendea njia hiyo, kama qala sallallahu alayhi wasallam, awe kama alivyosema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ihris ala ma yanfa'uka. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Ihris ala ma yanfa'uka, kuwa na pupa na hamu uyafanye yale ambayo yatakuwa na wewe Katika faida, uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako wewe fi dunya wal akhirah. Ndiyo maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihris, kuwa na pupa, kuwa na hamu, ala ma yanfauka, uyafanye yale ambayo yatakuwa na manufaa na faida kwako wewe. Wasta'in billah. Lakini mbali na hivyo ya kwamba unalifanya lile jambo la faida, Mtume anakuambia wasta'in billah, na uombe msaada, utake msaada kwa Allah kwa lile ambalo kwamba unalolifanya. Sio kwa sababu una pesa unasema ya kwamba alhamdulillah nimepata mtaji wa kuanzia biashara, alhamdulillah nimepata fedha za kwenda kufanya jambo fulani. Hapana, kuwa na fedha si huja, taka msaada katika hilo jambo unalotaka kulifanya mbele ya nani? Mbele ya Allah. Kisha Mtume akasema wala tajiz, na wala usifanye uvivu, na wala usibweteke juu ya jambo ambalo kwamba unalotaka kulifanya. Wa in asabaka shay'un, na pindi unapolifanya lile jambo kisha ukapatwa na mtihani, kisha ukapatwa na matatizo, fala takul, usijaribu kusema maneno haya, lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau ningefanya hivi hili jambo lingekuwa hivi na hivi. Baadhi ya watu wana haya maneno katika ndimi zao, yani mtu amefanya jambo, baada ya kulifanya lile jambo alafu akafeli, kisha anasema nini? Wallahi, lau ningefanya hivi isingetokea hivi. Mtume anatukataza hilo neno, sio zuri. Walakin qul, Mtume anatufundisha anasema, lakini useme qadarullahi wa ma shaa faala, kwamba hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu na alilolitaka Allah ndilo alilolifanya. Kumbuka mimi na wewe tuna mahitaji yetu, si ndio? Kwa lugha nyingine tuna matakwa yetu. Kila mmoja kuna jambo ambalo anahitaji anapolifanya lifaulu. Lakini kumbuka, na huyo huyo Allah yeye pia ana matakwa yake juu ya kiumbe chake, na hayawi isipokuwa anayoyataka na Allah. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kuna jambo lako unataka ulifanye lifanikiwe, ikiwa limefeli, jua Allah jalla fi ula hakutaka hilo jambo lifaulu kwako, na hiyo ni bihikmatihi, kwa hikma yake. Huenda kuna matatizo ungeyapata ndani ya hiyo biashara unayotaka kuifanya au hilo jambo unalotaka kulifanya, lakini kwa sababu ya uchamungu wako, kwa sababu ya wewe saa zote uko na Allah jalla fi ula, akasema wacha nimlinde kiumbe changu apate hasara juu ya fedha yake, lakini aepukane na hili jambo. Kwa hiyo mwanadamu anapopatwa na mtihani anatakiwa aseme hii ni kadari ya Allah na alilolitaka Allah ndio limefanyika. Fa inna lau, Mtume anasema hakika ya hii kauli ya lau, lau ningefanya hivi ingekuwa hivi, lau nisingefanya hivi isingekuwa hivi. Fa inna lau, hakika ya hili neno lau, taftahu amala shaitani, linafungua kazi ya shaitani. Hili neno lau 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 linafungua kazi ya sheitani na linaweza kukupelekea mpaka ukaingia kwenye shirki. Hiyo lau lau lau. Maana leo yawezekana umelifanya hilo jambo, baada ya kulifanya limefeli, ikaja kauli ya lau, wallahi lau ningefanya hivi isingekuwa hivi kabisa. Umefanya la pili, kisha wajilaumu mwenyewe baada ya kufeli, lau ningefanya hivi wallahi ingekuwa hivi tu, kwa nini sikufanya hivi? Kisha anakuja mtu anakuambia nini? Isa wapata tabu shekhe bwana, wahangaika. Mimi nakuangalia tu, wahangaika unavyoteseka. Leo umeanza biashara ya kufanya hivi, kesho umefanya biashara ya kufanya vile, kesho kutwa vile. Watu wenzako wanaofanikiwa bwana hawaendi kichwa kichwa bwana.
Lazima waende kwa watu wakatengenezwe. Wewe unaingia kwenye biashara kichwa kichwa tu. Kwani ni wangapi wenye kufanya biashara kama ya kwao? Unahisi watakuacha wakati unaanza biashara kama ya kwao? Lazima wakutendee maovu, biashara yako isifanikiwe. Sasa inakuwaje? Twende nikakupeleke kwa mzee shekhe. Wamwacha Mungu shekhe, sasa wamwacha Mungu, unaangalia zile fedha zako ulizozipoteza pengine mara tatu mara nne. Humwangalia Allah kwamba ana hikma gani ya kukufanya wewe upoteze zile fedha. Unakwenda tu kwa mganga shekhe, ukifika pale wamuelezea matatizo yako yote. Baada ya kumuelezea anakwambia mimi nimejua kabla haujakanyaga. Yaani kabla hujafika kwangu mimi nishajua habari zako bwana wewe. Lakini hiyo ni kazi ndogo. Haya, kazi ndogo nafanyaje mganga? Nafanyaje mheshimiwa? Anamuuliza, una kifua? Kifua hichi sio kifua hicho. Maana yake una uwezo wa kuhifadhi mambo katika kifua chako. Amwambia ndiyo. Basi ukitaka kufanikiwa bwana, lazima umtoe yule umpendaye katika watoto wako. Ndio maana yake hiyo. Si unataka mafanikio, wenzako wanaendesha magari, wana majumba, wana mashamba, wao unafikiri ni bure bure tu. Lazima utoe unayempenda. Unakaa unatafakari, unaumiza kichwa, ndio ushafika sasa hapo. Na ushajua siri ya watu, unafikiri utaachwa hivi hivi utoke? Subutu. Ngoja nishauriane na mwenzangu hapa nje, mwatoka pale. Mwenzako anazidi kukutisha. Oya, yule si mtu wa kuchezea. Ukitoa huu mguu ukashindwa kulifanyia kazi, utapoteza wanao wako wote. Wale watoto wale utawapoteza wote. Si afadhali upoteze mmoja kuliko wote? Ukiangalia na watoto watano wote wapigwe na chini. Si afadhali wa mmoja tu nimtoe kafara, warudi. Mzee nimekubali, mzee nimekubali. Haya, subiri hapo. Mzee afanya mambo yake ya kupwa na kujaa pale, ameweka chombo chake. Usiniulize nimejua wapi, umbea utafuta huo. Tuelewana vizuri? Anaweka maji kwenye beseni pale, anasema maneno yake ya kupwa na kujaa, kisha anatokea yule mtoto wako kipenzi kwenye lile beseni pale. Machozi ya kutoka, lakini huna budi, wapewa kisu shekhe. Haya, shika kisu hichi, pitisha kwenye shingo ya mtoto wako. Lazima uwe jasiri, sio? Unapitisha, ukishapitisha ona maji yanageuka damu. Kwamba basi kazi imeisha, wewe nenda. Baada ya miezi mitatu kila kitu kitakuwa sawa. Ukirudi nyumbani washangaa, watu wanalia. Hii, mkeo ukifanya hivi mbio kakukumbatia, mtoto wangu we. Nini kwani kimetokea? Pikipiki imepita imemvaa, tumempeleka kwamba ashakufa. Kafara kule umeitoa ile. Unaona matatizo ya Sheikh? Unaona matatizo ya Sheikh? Na watoto wengi wanaua wazazi wao kwa hali kama hii. Akiona maisha magumu tu, huyu mdingi ashaishi sana bana, miaka 50 60 atakikufa, wacha nikamtoe kafara huko mbele mbele na mimi mpate raha. Huu ni mtihani. Kwa sababu gani? Ni ile lau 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 ningefanya hivi ingekuwa hivi, nisingefanya hivi isingekuwa hivi. Imekupelekea leo mpaka waangukia kwenye ushirikina. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi Ibn Majah, utaipata kwa nambari 79. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kwanza narudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ala ambaye amenijalia nimeweza kukamilisha hutuba yangu, kwani si ujanja wangu, huu ni uwezo wake Allah na taufiki ya Allah jalla fi'ala. Kubwa ambalo napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu ni kuyafanyia kazi yale ambayo niliyoyazungumza. Lau tukiyafanyia kazi tumefikia kufaulu, lakini mkiniachia mwenyewe basi ndiyo sababu ya kufeli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.